Our statement is titled The Aftermath of Demonstrations and a Call for Intergenerational Conclave Dialogue. Bunge la Mwananchi, a grassroots social justice movement in Kenya, has long been a platform for the ordinary citizen, the Mwananchi, to voice concerns over social, political, and economic injustices. Founded on the principles of inclusivity, equity, and civic participation, Bunge la Mwananchi functions as a people's parliament, enabling public discourse and action on national and local issues. In the aftermath of the recent demonstrations, which were marked by tensions between citizens and state authorities, Bunge la Mwananchi has taken a leading role in 1, calling for justice for victims of police brutality and unlawful arrests, as well as compensation and reparations for victims of police brutality. 2, demanding accountability from government institutions and security agencies. 3, advocating for inclusive national dialogue as a pathway to resolve grievances and prevent further unrest. 4, mobilizing communities peacefully to continue pushing for structural reforms through civic engagement. Bunge la Mwananchi consistent presence on the ground and its connection to ordinary citizens has positioned it as a credible voice in Kenya's civic space. The movement continues to champion nonviolent activism and grassroots-driven dialogue, reinforcing the message that sustainable peace and justice can only be achieved through inclusive participation and respect for human rights. Fellow Kenyans, we have gathered here this afternoon as a grassroots social justice movement to register our voices on the aftermath of the demonstrations that have been taking place in Kenya for the last 1 year, and most importantly, to amplify the call for an intergenerational national conclave dialogue. In the wake of the demonstrations, the movement bore the brunt of consequences as many of our members were victims countrywide. Bunge la Mwananchi, being an unpolitically aligned platform for ordinary citizens expressing themselves on pertinent issues affecting them, wishes to play a major role in dialogue during this critical moment in our nation's history. The recent Gen Z-led protests, while sparked by genuine grievances rooted in economic injustice, public debt mismanagement, state corruption, and general exclusion, have also witnessed moments of confrontation, tension, and unfortunately, acts of violence, loss of lives, and mass destruction of property. We unequivocally condemn all forms of violence, whether from state security forces or individuals within the protest movements. We condemn police brutality, abductions, and detention without trial and extrajudicial killings. We equally condemned violent attack on policemen, looting and destruction of property. We also affirm the constitutional right to assembly, peaceful assembly, and civic expression, which must be protected at all times. The message behind the protest must not be lost. What we have witnessed is a loud and clear message from a generation that refuses to inherit silence, mediocrity, and impunity. Gen Z and the youth at large have challenged the conscience of this nation. While there are regrettable instances of violence during the protests, whether provoked or opportunistic, We must not allow these moments to overshadow the legitimacy of the calls for change. Accordingly, we demand 1. Political leaders to immediately cease making inflammatory statements geared towards incitement and fueling more public anger. 2. Justice, compensation, and reparations to all victims of police brutality. Every single drop of blood must be accounted for. 3. Constituting an intergenerational conclave dialogue, bringing together all generations, classes, religious representatives, youth, women, professional bodies, unions, trade unions, civil society, people living with disabilities, minorities, marginalized, and the media fraternity. 4. Politicians must stay away from the dialogue. The dialogue must be free of the usual political rhetoric. This time we don't want politicians near this dialogue. It must not be the usual that dialogues we have seen in the past. Our call, a national intergenerational conclave dialogue. Bunge la Mwananchi, in collaboration with other people-centered movements and civil society organizations, now calls for a national intergenerational conclave dialogue to be convened within 14 days to address the root causes of public anger and to chart a new way forward. This conclave must be 1. Inclusive, bringing together Gen Z, youth leaders, elders, women, informal sector representatives, civil society, religious leaders, government officials, and the media fraternity. 2. People-led, not dominated by political elites or scripted agendas. 3. The dialogue must be issue-driven, focused on justice, debt transparency, public participation in budgeting, police reforms, youth unemployment, digital rights, civic education, and equity in resource allocation. 4. The dialogue must be transparent and accountable. All proceedings must be made public and outcome-oriented. Bunge la Mwananchi will be unveiling a format or structure of the conclave dialogue and the issues to be deliberated. We urge the youth to continue organizing peacefully, not vandalizing, looting, and arson. We also call on the state to cease any form of intimidation, abductions, illegal detentions, extrajudicial killings, or surveillance against young organizers. Healing cannot happen without truth, and truth cannot flourish without space for dialogue. The future of Kenya cannot be negotiated behind closed doors. It must be co-created across generations, across classes, across tribes, and across regions. Conclusion. This is not about Gen Z. This is about the future of our Republic, Kenya. It is time to stop talking at young people and start building with them. We call on the government, parliament, religious leaders, and all patriots of goodwill to answer to this call. Convene the intergenerational conclave dialogue. Give the people a voice. Build a just Kenya. Wanjiku is watching, the youth are awake, and history is recording. Thank you so much. I will invite the Secretary General, Mr. Isaac Otieno, to make his remarks.
Naenda kuongea kwa Kiswahili ndio wale wamama wetu ambayo wako nyumbani pia wapate kuelewa. Bunge la Mwananchi imekuwa mstari wa mbele kwa maongelezi ambaye imekuwa ikifanyika katika hii nchi. Naweza kuwapatia mbili peke yake, kama wakati tulikuwa tunafanya demonstration ya high cost of living, Ni Bunge la Mwananchi ndiye ilianzisha na baadaye ikakuja wanasiasa wakaimaliza. Kwa wakati huu tunasema ya kwamba hii maongelezi, sisi kama wananchi wa Kenya ndiye tunataka tukae chini na tuongee, tuondoe wanasiasa, sababu maongelezi zote ambaye zimekuwa zikifanyika katika hii nchi, wanasiasa ndio wamekuwa wakifaidika, lakini hii inafaa sisi kama wananchi ndio tufaidike nayo. Nasema hivyo sababu wakati election inafanyika ni mwananchi wa kawaida ndiye anaumia. Wakati high cost of living imekuwa juu ni mwananchi wa kawaida ndiye anaumia. Ni lazima sisi kama wananchi tukae chini na tujiulize, nchi yetu tunataka iende wapi na ikue wapi? Na hapa ndiye wakati ambaye tunataka kuanza kuongea, na tutaenda kama Bunge la Mwananchi, tutakuwa hadi huko mashinani chini kabisa, tuongee kutoka kwa ward level tukikuja hadi national, na zile vitu zote ambaye tutapata tutaweka mezani na tukae na wale wakubwa wa nchi ili tupate suluhisho ya kudumu katika hii nchi yetu. Tumesikia watu wengi wakiongea ama Rais William Samoei Ruto akiuliza aende wapi. Kenya hii, Rais William Samoei Ruto ndiye rais wa sasa. Yeye ndiye baba wa hii nchi saa hii. Na nikimjibu aende wapi ili hii mazungumzo yaanze, tunataka Rais William Samoei Ruto aende aondoe wale vijana wetu ambayo walishikwa kwa demonstration, waondolewe katika magereza na makorokoroni wote mahali wako, ndio hii mazungumzo ikue ya kila mtu. Rais William Ruto inafaa anyamazishe wanasiasa ambaye wanajaribu kuleta uchochezi katika hii nchi. Ndio hii maongelezi ikue ya maana katika hii nchi. Leaders, tunaomba leaders waache maneno ya kuchochea wananchi wa kawaida. Sisi kama wananchi hatuna uchochezi bana yetu, ilhali ni wanasiasa ndio wanaleta hii uchochezi. Kwa hivyo nikimalizia, wananchi tunawaomba tukae chini, tujiongeleshe kama wananchi, maana hii nchi ni yetu. Tukiharibu hakuna mahali tutaenda, hakuna mahali tutatorokea. Ni hii ndio nchi yetu na hatuna nchi ingine. Na hii maneno yetu ambayo tunataka kuanzisha itaanza pale kwa kijiji, ndio tujue shida ambaye yule mtu ambaye anaishi kwa kijiji pale chini anapata, tukikuja hadi huku national level. Kwa hivyo hii mazungumzo imefunguliwa kwa mwananchi wa kawaida, uwe kipofu uwe nini, bora wewe ni Mkenya na ulete shida yako mbele yetu, tutaongea kama wananchi. Asanti.
Okay.
Wewe umeharakisha Secretary General sana.
Okay, sawa. Okay, bunge power. Bunge power. Mimi nataka kuzungumza kuhusu hii mambo ya mganga. Nataka kuwasema hivi. Dialogue Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameifanya mingi sana. Lakini huwa zote hatujahusishwa wale ambaye wametatizika. Dialogues ambazo zimewahi kufanya hii Kenya haziwezi hesabika. Saa hii ningeomba hivi, kama kutakuwa na dialogue ifanywe na wale ambao wamehusika, Raila Amolo Odinga, President William Samoei Ruto, kina Kalonzo Musyoka na wengineo wote, na hiyo grupu yote inakaanga Karen, Muthaiga na huko Kitisuru na hali kadhalika. Wale wanapigananga tunakuanga tumetoka Mathare, Kibera, Na hapa town tunakuja hapa town. Sijui kwa nini unaenda kufanya dialogue kwa mambo yangu. Raila akifanya dialogue anafanya nini? Kwake kumewahi kuibiwa? Kusema hilo kweli. Yaani kila wakati unataka kwenda kufanya dialogue. Saa hii ni youth versus government ambaye ni Gen Z. Wewe ni Gen Z. Ile kitu ambayo iliyoko saa hii, hata mapasta ambayo yako pale wanakaanga na huko. Na huko huwa tukanyangi, hata hakuna kanisa inakuanga huko. Si ndio tumekosana. The best way kama ni dialogue ianzie village level. Wale ambao wamekosewa waseme ni nini umekosewa, waseme na ni nani amekosea, tuseme na tutafanya nini, tutafute way forward. Uite wanawake waje waseme shida zao, kwa sababu watoto wao ndio uawa. Wanaume waitwe, ni nini ambayo amekosewa, tuweze kuelewana, la sivyo itakuwa ni nonsense. Believe me or not. Kwa nini nasema hivi? There is no need ya kusema kama nafanya dialogue. Raila Amolo Odinga alifanya dialogue ingine ya 2024. Akaenda akaingia akatengeneza broad based, hii broad based, hii ni broad based ama ni broad based hii ambayo wametengeneza. Ukweli wa mambo, baada ya kutengeneza hakuna suluhisho wamepata, kwa sababu Gen Z wamekuwa moto mara mbili kuliko vile ambayo alikuwa last year. Kwa hivyo the best way ni waite hao Gen Z na waite hao wakae pale wasikilize, lakini si wanasiasa, kwa sababu huwa hamtusaidii kabisa kabisa. Wacha tuwaambie wazi, ili tuweze kusaidiana. Kama ni mambo ya dialogue, hawa mabishopu ambayo anazungumza wako huko juu, wakae huko tu wanakanga, wakule vile wanakulanga, sisi hatutaki kujua. Lakini si kama ni dialogue about our country tufanye si wenyewe. Na wakati tulikuwa tunaandika katiba, tulianzia na kuokota nini uamuzi wa watu ili tuweze kutoka from one step to the other. La sivyo, believe me or not, mtafanya dialogue na itakuwa another vita juu ya hii kubwa kuliko hii. Asante, Mungu awabariki.
Kama wanabunge tunachukua mwelekeo ya kwamba maridhiano lazima yafanyike. Hii ni nyumba, ni kama meno kwa mdomo, yakigongana ni we mwenyewe ndo unajua uchungu ambayo uko ndani. Hakuna mtu atarekebisha shida zetu kama Wakenya. Tusikuje tukajaibisha kwa mataifa mengine. Na ningewaomba Gen Z, lazima tukae chini tusikizane. Hata baba na mama ukosana kwa nyumba, lakini kwa ajili ya watoto na the future yao lazima wakae chini waongee. So kwa hivyo tungependa hii maridhiano, hii safari, mwanasiasa kaa kando kabisa, iondee mbali kama moto wa kuotea mbali. Tunataka mkae mbali, tunataka kuona kwamba wanajua kali wako pale, mama mboga wako pale, watu wa nini wa bodaboda, makanga wako pale, madereva wako pale, watu wa kawaida ambao wanafanya kazi za kawaida. Hataki kuona mtu mwenye anakanga kwa ofisi, tunataka kuona mnajua kali, wana media hao ambao wanazunguka wakijionea vituko, hao ndio tunataka tukae pamoja nao ili tuone venye tutapata suluhisho ambao litaleta maridhiano na haki iweze kupatikana. Hapo ikiendelea hivyo, sisi kama wananchi tutapata kupata mwelekeo mzuri ili tuendeleze kujenga taifa. Hii taifa kupata heshima nje, hizi mataifa ambazo zimezunguka zinatuheshimu, na tuwezi kuwa na heshima na sisi wenyewe hatutaki kujiheshimu. So kwa hivyo lazima sisi wenyewe tutaridhiana pamoja, tuweze kuona kwamba mikakati ipo. Lakini nikimalizia nasisitiza, mwanasiasa ama wewe ni party leader wa chama chochote ambao kimebobea, tafadhali kaa kando na hii kitu. Hii haikuhusu kabisa. Wakati sisi tulikuwa tunang'ang'ana hapa Nairobi na hizi mashida za maandamano, nilikuwa naona huko Kawangware na naona Mathare, ninaona huko Korogocho, sikuona Kitisuru, sikuona hapa Karen, sikuona pahali popote kama hapa Riverside ati kulikuwa na shida yote ama taya inachomeka pahali. Ni watu wetu ambao wanateseka hii side nyingine ndio walikuwa wanateseka kwa hizo vitongoji. Asanteni sana.
Tu ningependa kuongea ni kuongeza hao wenzangu the way wamesema, wanasiasa wakae mbali sana na hii kitu. Kama ni mazungumzo, mimi ningependa sisi akina mama tuwe wa kwanza pale, tuwe mstari wa kwanza, kwa sababu ni sisi watoto wetu wanga wanauliwa. Ningeomba tu wakae mbali huko, wanasiasa wakae mbali kabisa. Tuingie hapa hata sisi tuongee ile uchungu tunasikianga tukiuliwa watoto, na tutoe maoni yetu hata sisi the way tunaweza penda ielekee. Asanteni.
Asante.
Anaweza kutukataza kuongea kama nchi, sababu hii nchi tumekuwa tukiongea tangu ianzishwe 1960s until to date, ndio mazungumzo imekuwa inatupeleka mahali tuko hadi wa leo. Kwa hivyo tunaunga mazungumzo na iwe purely mazungumzo ya mwananchi wa kawaida, si ya wanasiasa na wale bishop wa kuchukua brown envelope. Asante.
Na kama Bunge la Mwananchi tumeshatengeneza structure ya mazungumzo, tuko nayo tayari na tumesha identify issues ambazo zinafaa zizungumziwe. Hii mazungumzo inaanzia in every village in Kenya. 100, 1450 villages. Iende kwa ward, itoke kwa ward iende kwa constituency, itoke constituency iende county level, itoke county level ikuje national.
Constituency kuja national.
Tunataka mpaka Ogiek akuwe na sauti kwa hiyo meza, Mturkana akuwe na sauti kwa hiyo meza. Asanteni.
Asante. Okay.
Bunge la Mwananchi.
Bunge la Mwananchi.
Bunge la Mwananchi.
Bunge la Mwananchi leadership. Yeah. Ndio organizer. Yeah.
Umeingia?
Ndio umeingia sasa hivi? Yes sir.
We.
Kome sikuje useme basi.
Haya, kuja.
Mwache Kome aseme kitu, sikuje useme.
Aseme nini? Aseme nini?
Si anataka kusema.
Haya, simama hapo uongee. Kome, simama hapo.
Kome sema, sisi hatujakuzuia, sema baba.
Nitakuchukua video.
Kome kuja useme. Kwani unaogopa?
Nitakuchukua video mic zikiwa hapo.
Kome sema bwana. Kome siongee kamera utaongea mambo ya jana. Kwani Kome unaogopa kamera tena?